Mshaonaga Santiago Bernabeu pale wakati Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo anatambulishwa pale. Zile burudani ndio kesho zinakwenda kuonekana KMC. Top player kweli kweli. 2000 kiingilio, saa 10 kamili ndo mageti yanafunguliwa. Fanya shughuli zako, saa 10 kamili jioni njoo pale getini, kuna utaratibu mzuri wa tiketi, unalipa unaingia ndani kupata burudani. Saa 10 ukiingia, tuna madj wa kuturusha, tuna wasanii wa kutugia burudani, na tunasubiri muda ambao sasa tutakwenda kumtambulisha usajili wetu wa kufungia dirisha la usajili. Muhimu tutupie jezi zetu siku ya kesho, tuje tumependeza, tuje tumewaka, sababu ni tukio kubwa ambalo wenzetu ambao watakuwa wako Ruangwa watakuwa sambamba na sisi kutufuatilia live kupitia Azam TV, wanatakiwa waone pia na sisi tumependeza na wao wamependeza, alafu kwa pamoja tunakwenda kusherehekea kishindo ambacho tunakwenda kufunga nacho usajili. Sisi Yanga pesa yetu ipo kwenye mfuko wa shati wa GSM. Naomba nirudie, sisi Yanga pesa yetu ya usajili ipo kwenye mfuko wa shati wa GSM. Maana yake angeweza kufunga tu msimu kimya hapa, lakini akasema hapana, lazima niitikise tena hii nchi, lazima niwape wanayanga raha, lazima nifanye wanayanga weekend hii tena watembee kifua mbele wakitamba na kuvimba kwa timu yao, kwa sababu tayari kuna watu wamemtumia message engineer, sisi bwana Albert Kangwanda anatutosha. Kuna watu Kangwanda pale New Amaan Complex, kuna watu wamemtumia message engineer, bwana engineer usihangaike tena, huyu Kangwanda mmoja anawatosha hawa. Lakini GSM akasema hapana, hela zipo kwa ajili ya matumizi, hela hazifugwi, hela haivundikwi, sio embe hilo. Tafuta kishindo cha mwisho, wanayanga wafurahi. Na tayari kishindo hiko kimeshapatikana, na nina uhakika kesho wanayanga duniani kote tunaenda kufurahi. Na sisi ambao tutakuwa KMC kesho tutapata raha mara mbili mara tatu zaidi. Sajili kubwa, sajili ya mwisho, alafu tunakuwa sisi wa kwanza kuishuhudia pale uwanjani. Baada ya hapo tunapata burudani, anatupa zawadi mchezaji wetu, alafu tunaunganika na viongozi wetu kuiangalia timu yetu ikicheza mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Burudani iliyoje! Tukio kubwa na la kipekee kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama klabu yetu ya Yanga, kesho tukaisimamishe tena Dar es Salaam. Kwa ambao hamjabahatika kusafiri kwenda Ruangwa Lindi, msemaji wenu pia sijasafiri, rais pia wa timu yenu hajasafiri. Kwa hiyo msijisikie vibaya. Mimi na nyie na rais wetu tutakutana KMC kuliangalia chama letu, lakini tukiukaribisha usajili wetu wa mwisho ambao tumefunga nao. Unajua, ukishafanya sajili kubwa unakuwa huna wasiwasi wa kumtambulisha mbele za watu, unakuwa huna mashaka mashaka, yani huna haja ya kuwa na wasiwasi. Unaita watu alafu unawaambia mwanaume huyo tumefunga naye msimu, mnasemaje? Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, kesho inshallah kuanzia saa 10 matawi yote ya Yanga Vigoma, Tarumbeta, tuwashe magari ambayo yalikuwa yanakwenda Ruangwa, tuyawashe yaje KMC, tupaki kesho pale, tuje kwa wingi, tuje tuenjoy chama letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali naomba mtumie fursa hii, nitapokea maswali yasiyozidi matatu tu, tukaanze maandalizi ya tukio hili kubwa la siku ya kesho. Lakini kabla ya maswali, nitumie pia fursa hii kwa wadhamini mbalimbali Ambao wangetamani kushirikiana na klabu yetu kwenye tukio la kesho. Of course ni deadline. Mambo ya usajili haya yanakwenda kwa deadline. Unaweza ukapanga jambo hivi likakamilika, biashara hii imekamilika mchana huu. Maana nimeona story nyingi, sijui Yanga imesajili nani, zote ni uongo. Tutawashangaza kesho. Tutawashtua kesho. Nyie andikeni tu huko. Tutawapiga tukio kesho, hamtaamini. Hii sajili imekamilika mchana huu. Mimi si nimechelewa kuingia hapa. Injinia alikuwa ananiambia tafadhali tusiende kutangaza kabla bado sijakamilisha. Toka juzi naona tu Yanga sijui deal done wapi, Yanga sio nani. Kesho mtaumbuka ndugu zanguni. Nyie mafabrizio, kesho tunashusha pale kitu ambacho kimekamilika mchana huu saa 9 na dakika 13 ndio simu ya engineer imeingia, anaambia Ali bismillah, kawatangazie wa Tanzania. 9 na 13. Sasa hao wajuzi jana wa kwenu hao mtawatafutia timu. Wa Yanga ambaye tutakwenda kumwanvil kesho, top player, 9 na 10 ndio hapa ndio imekamilika jambo lake. Kwa hiyo kesho wana Yanga na uhakika 100% tunakwenda kufurahi. Yaani tukimuona tu moyo unakuwa baridi, moyo safi. Yaani, unajua ile? Ni kama mtu una njaa sana, alafu ukarudi nyumbani ukafungua tu mlango wakuta sinia lina ubwabwa mandondo alafu kuku juu, moyo unakuwa safi. Ndio kesho hiyo muda wa kumwanvil player wetu, ndio kila mwana Yanga atakuwa na burudani, yani safi moyo. Kwa hiyo wadhamini ambao wanataka kushirikiana na sisi, picha ya kwanza ya utambulisho itawekwa logo yako. Picha ya kwanza ambayo itapostiwa itaweka logo yako. Video zote za tukio zitakuwa na logo yako, lakini uwanjani pale utaruhusiwa kuja kuweka matangazo yako, lakini pia kule Yanga TV kwenye kila content ambayo itapandishwa tutakuwa na squeeze back ya tangazo la kampuni yako. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba makampuni na mataasisi mbalimbali. Huu ni usajili mkubwa. Hakuna mileage utakayoipata kwenye mpira kwa siku hizi mbili tatu hapa zaidi ya tukio la kesho ambalo Yanga tunakwenda kulifanya. Tukio litakuwa mubashara Azam TV, waandishi watakuwa wa kutosha pale, na ni mchezaji mkubwa kweli kweli barani Afrika. Kwa hiyo tukio lako, kampuni yako inakwenda kupanda viwango vya ubora. Tafadhali sasa hivi unavyonisikiliza, tuandikie kwenye email yetu ya info@yangasc.africa, info@yangasc.africa. Tuandikie pale kampuni yako, idara yetu ya masoko itakupa bei. Wewe njoo na hela yako yoyote, tutazungumza tutakuweka wapi.